Karibu katika kipindi cha Biblia na hii ni DMENDTV. Hakika sote inatakiwa tufahamu ya kwamba mwanaume ambaye anakuwa hajatahiriwa ama mwenye govi ni mwanaume ambaye moja kwa moja anakuwa amemkosea Mungu ama tunasema amevunja agano la Mungu. Kwa hiyo inatakiwa wazazi wa mtoto wa kiume yoyote yule ahakikishe mtoto wa kiume anapata tohara mapema ama anatahiriwa mapema, kwa sababu licha ya kulivunja tu agano la Mungu, lakini bado atakuwa anamuepushia na madhara mbalimbali ambayo yanatokana na uchafu kukusanyika ndani ya govi. Kama una Biblia, funua Mwanzo 17 mstari ule wa 14, nao unasema hivi: na mwanaume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Hapa utaweza kuona ya kwamba mwanaume ambaye anakuwa hajatahiriwa, basi kibiblia na kutokana na agizo la Mwenyezi Mungu ni kwamba moja kwa moja atatengwa, lakini pia na watu wake, na moja kwa moja atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kulitengua agano lake. Hata kama mnakumbuka vizuri katika Biblia na ukifuatilia vizuri historia ya Yesu Kristo pindi ambapo alizaliwa, basi tohara ni jambo ambalo lilifanyika mapema sana. Lakini pia Biblia iliweza kutoa muda sahihi wa mwanaume kufanyiwa tohara, na hasa pale anapokuwa amezaliwa ni baada ya siku kadhaa. Funua kitabu katika Mambo ya Walawi 12 mstari ule wa 3, utaona wamekuambia ni siku ngapi ambazo zimetengwa kidini, lakini pia na hii ni katika kiimani pia kwa ajili ya kuhalalisha tendo hili la tohara. Lakini pia inatakiwa mtoto afanyiwe tohara kabla hajapata ubatizo, ili asiwe ameendana kinyume kabisa na agano la Mwenyezi Mungu. Basi muda sahihi ni kama jinsi ambavyo imeelekeza Mambo ya Walawi 12 mstari ule wa 3, nao unasema ya kwamba siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zunga lake. Hapa utaweza kuona zunga ina maana ni sehemu ile ya mwanaume ama tunasema jinsia yake kidini, lakini pia kibiblia inajulikana kama zunga. Kwa hiyo ni moja kati ya msamiati ambao upo unatumika katika mazingira ya kidini ama ya kiimani. Kwa hiyo mtoto inatakiwa ndani ya siku 8 awe ameshapata tohara. Kwa hiyo kadri jinsi ambavyo unazidisha siku hizo ni kwamba unakwenda kinyume na maagizo ya Biblia, lakini pia utazidi kukosea pale ambapo mtoto anapewa ubatizo kabla hajafanyiwa tohara, kwa sababu maagizo haya yako katika Biblia. Lakini pia wako kama watu wawili ambao katika Biblia ilionekana ya kwamba walichelewa, na haimaanishi ni hawa watu wawili, lakini kwa sababu hawa walikuwa na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao, basi wenyewe waliweza kuchelewa na wakapata kutahiriwa siku ambazo ni za baadaye sana. Mfano, ukisoma Mwanzo 17 mstari ule wa 24 utaweza kuona pale baba wa imani aliweza kuchelewa kupata tohara. Mwanzo 17 mstari wa 24 nao unasema ya kwamba naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Kwa hiyo moja kwa moja utaweza kuona hata baba wa imani naye Ibrahimu aliweza kuchelewa na akaja kufanyiwa tohara miaka ya 99, ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ni kama tu miaka 20 na kitu, kwa sababu wenzetu hao walikuwa wanaishi miaka mingi sana kutokana na agano ambalo wanakuwa wamepewa na Mwenyezi Mungu la kutimiza baadhi ya mambo. Inaweza ikawa ni kazi ya kiimani, basi walikuwa na uwezo wa kuishi hadi miaka 400, 500. Utamuona hata Nuhu naye pale alichukua hadi miaka 900. Kwa hiyo walikuwa wakiishi kwa muda mrefu sana. Lakini pia ukiweza kusoma Mwanzo 17 mstari ule wa 25 utaweza kuona Biblia inasema kwamba na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Kwa hiyo moja kwa moja utaona pia mwana wa Ishmaeli naye aliweza kuchelewa kupata tohara. Kwa hiyo haijalishi pia utakuwa umechelewa kwa kiasi gani, lakini ni vizuri tohara ikaweza kuharakishwa kama agizo la Biblia linavyosema, na kwa mtoto mchanga basi ndani ya siku 8 awe ameshaweza kupata tohara, ili unapokuja kumpeleka katika swala zima la ubatizo basi awe katika mazingira salama. Lakini pia kuna mwanamke ambaye alikuwa ni wa kwanza kuweza kuonyesha ujasiri na akamtahiri mwanaye kwa jiwe, jiwe ambalo lilikuwa ni gumu kwa kweli. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari ule wa 25 utaweza kuona nayo inasema, ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi. Kwa hiyo moja kwa moja utaweza kuona ya kwamba tohara ilivyokuwa inachukuliwa umuhimu. Hata Sipora naye alipoona ya kwamba mwanaye yuko na govi katika zunga lake, aliamua moja kwa moja kuweza kumfanyia tohara kwa njia ya jiwe gumu ambalo lilikuwa na makali, ambapo kwa baadhi ya makabila wengine tumeona wanatumia vitu ambavyo ni vya asili kuweza kufanya tohara, lakini kwa sababu ya maendeleo ya sayansi sasa hivi tohara inatakiwa ifanyike katika mazingira safi na ya usalama. Kwa hiyo utaweza kuona ni kwa kiasi gani Biblia imechukulia uzito swala hili la tohara, hasa kwa watoto wa kiume pindi ambapo wanatoka kuzaliwa, ili kukamilisha moja kati ya agizo katika swala zima la kidini, lakini pia na katika swala zima la kiimani. Hili ni moja kati ya agizo kutoka kwa Bwana Mungu wetu. Hivyo mafunzo kama haya huwezi kuyapata katika mazingira ya ibada za kawaida, kwa sababu mara nyingi ibada za kawaida zinabeba mafunzo ambayo yanatokana zaidi na misimu kwa kutumia kalenda. Kwa hiyo moja kwa moja hutoweza kupata baadhi ya vitu ambavyo katika Biblia vimeachwa, havisisitizwi katika mazingira ya ibada. Lakini pia utaweza kuona Daudi naye wakati anataka kumuoa mtoto wa aliyekuwa mfalme Sauli, ni kwamba alipewa maagizo ya kwamba apeleke govi 100 za Wafilisti. Lakini Daudi kwa kuonyesha kwamba yeye ni zaidi, aliweza kumletea mfalme govi 200 za Wafilisti. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari wa 25 na mstari wa 27, utaweza kuona ni agizo gani ambalo mfalme Sauli aliweza kumwagiza Daudi amfanyie ili aweze kumpata mwanaye wa kike ambaye Daudi alimpenda. Lakini pia mfalme Sauli naye alikuwa ana lengo lake la kuweza kumtuma Daudi kwa Wafilisti. Nia na lengo lake ni kwamba Daudi akaishie katika mikono ya Wafilisti, na maana akauliwe katika mikono ya Wafilisti. Na hii ni baada ya kuja kugundua ya kwamba Daudi atakuja kuwa ni kijana mwenye nguvu, lakini pia atachukua madaraka yake naye atakuwa mfalme. Kwa hiyo matukio ambayo yanafahamika zaidi Daudi aliweza kuyafanya ni kumpiga Goliati, lakini pia kuwa mfalme. Lakini swala kama hili la Daudi kuweza kutoa mahari ambayo ni ya govi 100 kama posa kwa mtoto wa Sauli ni kwamba haifahamiki wala haijawahi kuelezewa katika mazingira ya ibada zetu za kawaida. Kwa hiyo utaweza kuona ni kiasi gani mambo mengi yanasauliwa ama tunasema yanaweza kuachwa, na hii ni kwa sababu ya mafunzo hayo yamekuwa katika mfumo wa kalenda. Basi ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari ule wa 25, na hii ni kuangalia jinsi ambavyo govi iliweza kutumika kama mbadala wa mahari. Tukisoma utaweza kuona ya kwamba Biblia inatuambia, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba bado mfalme Sauli alikuwa ana lengo kabisa kwamba amtume Daudi kule ambako kuna maadui zake. Nia na lengo ni kwamba Daudi akaishie pia katika ile mikono ya Wafilisti, kwa sababu pia aliona kwamba Daudi atakuja kuwa mfalme hapo baadaye pindi ambapo atakapokuwa na mwanaye wa kike, kwa sababu mtoto wa mfalme kama ni wa kiume atakuwa ni Crown Prince, ama tunaweza kusema ni mtoto ambaye baadaye atakuja kushika mamlaka ya kuwa na kiti kile cha ufalme. Lakini kama ni wa kike anaweza akaitwa Crown Princess, ina maana ni mtoto wa kike ambaye kwa baadaye anatarajiwa kuja kuwa malikia katika kiti cha ufalme. Kwa hiyo hesabu za Daudi zilikuwa ni kali. Kwa hiyo alikuwa anamhitaji mtoto wa Sauli ili kwa hapo baadaye aje kuweza kushika kile kiti cha ufalme na aweze kushikilia nafasi hiyo na kuwaongoza watu, na alifanikiwa kwa baadaye na akaja kuwa mfalme. Lakini Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari ule wa 27 nao unasema kwamba basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake Akaua katika Wafilisti watu 200, na Daudi akazileta govi zao akampa mfalme hesabu kamili, ili awe mkwewe mfalme. Naye Sauli akamwoza mwanaye Mikali kwa Daudi, ambapo hapa katika Biblia inasema naye Sauli akamwoza Mikali binti yake. Kwa hiyo moja kwa moja utaweza kuona ni kiasi gani govi ziliweza kutumika kama mbadala wa mahari, na Daudi aliweza kuonyesha ujasiri wa hali ya juu kwa sababu alienda kuleta govi za Wafilisti 200 kuacha zile ambazo alitumwa za kawaida 100. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya Daudi ni kitu cha kishujaa. Alikuwa ana mahesabu yake ya mbali ili aweze kupata kile kiti cha kifalme ili aje kuwa kiongozi, huku mkewe Mikali naye akiwa kama malkia. Lakini ukisoma zaidi utaweza kuona ya kwamba kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 3 mstari wa 14 bado kinazidi kuelezea, basi Daudi akatuma wajumbe kwa Ishboshethi, nipe mke wangu Mikali niliyemposa kwa govi 100 za Wafilisti. Kwa hiyo alivyoenda kumchukua Mikali kama mkewe, basi alienda kumdai kwa sababu ni ahadi ambayo tayari walikuwa wameshaekeana na mfalme. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ahadi zilikuwa zinatimizwa. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani ambacho pia ahadi zao zilivyokuwa zinatimizwa, lakini pia jinsi gani Daudi aliweza kuonyesha ushujaa licha ya kumuua Goliati, lakini pia akaja akaleta hizi govi 200 za Wafilisti, kisha akaja akawa kiongozi katika hiyo nchi. Basi utaweza kuona ni kiasi gani ambacho alionyesha ushujaa wa hali ya juu. Kwa hiyo yote kwa yote inatakiwa tohara iweze kufanyika kwa muda ambayo katika mazingira ya Biblia na mazingira ya kiimani inatakiwa itimizwe kwa wakati, na hii ni baada ya siku 8 kwa watoto wa kiume. Nikushukuru sana na niseme asante. Mungu aendelee kukubariki, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe, share, like, comment. Tukutane katika kipindi kingine cha Biblia kuweza kubaini mambo mengi ya siri ambayo utaweza kuyapata pengine popote zaidi ya hapa DMENDTV.